Binti Potifa
Kuhani wa Oni kuwa mkewe Yusufu, na huko kuwa mkewe Yusufu akaenda huko na huko katika nchi yote ya Misri.
Kuwa mkewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa nini Farao alimpa Yusufu jina jipya? Na tunaona alimuoza binti Potifa. Ni kwa sababu moja, jina alilochukua Yusufu ni jina la Kimisri. Amen.
Amen.
Ni kama alimpa uraia wa Misri. Wapo watu hapa wanaotoa ruhusa za watu kupata zaidi. Ni kama alimpa uraia wa Misri, maana alimpa utawala wa Misri, kwamba hakuna jambo lolote litakalofanyika isipokuwa kwa neno la Yusufu. Kwa hivyo jina la Kiyusufu ambalo ni la Kiebrania lisingekuwa jema masikioni mwa Wamisri. Haleluya. Na akaamua amuoze na binti wa kikuhani ili Wamisri wote pia waone ni mtu ndani ni mwenzao. Na katika miaka yote hawakufahamu kama ni Mwebrania mpaka kwenye sura ya 45 ambapo alijifunua na Wamisri wakasema, he, kumbe hawa ni ndugu, huyu jamaa kumbe ni Mwebrania. Haleluya. Kwa hivyo sababu ya kwanza ni ili ufanane na watu ambao unawaongoza. Haleluya. Lakini sogea mbele hapo Danieli 5, soma mstari wa 11 na wa 12. Kama alivyosema mtumishi aliyopita, kwa sehemu yapo majina ambayo tunapewa, lakini katika utumishi wa Mungu hayafai, kwa sababu yanahusianishwa na nguvu za giza na roho za miungu. Amina.
Amen.
Na kama utasimama katika madhabahu ya Mungu, Mungu aliye hai, lazima uwe na chapa, sio tu katika roho yako, nafsi yako, lakini hata kwa jina. Haleluya. Neno Mungu linasema Danieli 5 mstari wa 11 na wa 12.
Yuko mtu katika ufalme wako
Sikia vizuri, yuko mtu katika ufalme wako
ambaye roho ya miungu
ambaye roho ya miungu
watakatifu inakaa ndani yake, na katika siku za baba yako nuru na ufahamu na hekima zilizoonekana ndani yake.
inakaa ndani yake, na katika siku za baba yako zilionekana ndani yake.
Na mfalme Nebukadreza baba yako, naam mfalme baba yako, akamfanya kuwa mkuu wa waganga
Nebukadreza akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakaldayo.
na wachawi na Wakaldayo na Wajinamu,
Na amina.
Haleluya. Endelea.
kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uweza wa kufasiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo na kufungua mafundo zilizoonekana katika Danieli ambaye mfalme alimwita Belshaza.
Naweza Danieli. Aha.
Basi na aitwe Daniel, naye ataionyesha tafsiri. Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi na aitwe. Rudia tena hapo. Rudia mstari wa 12.
Kwa kuwa roho njema kupita kiasi
Kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu
na maarifa na ufahamu na uweza kufasiri ndoto
na uweza wa kufasiri ndoto
na kufunua maneno ya fumbo na kufungua mafundo zilionekana katika Danieli huyo ambaye mfalme alimwita Belshaza.
na kufunua maneno ya fumbo na kufungua mafundo katika Danieli ambaye mfalme alimwita Belshaza, basi na aitwe Danieli.
Basi na aitwe Daniel, naye ataionyesha tafsiri.
Haleluya. Maana yake nini? Lile jina lilifutwa. Umeona hapo kwamba lilifutwa. Haleluya. Kwa Danieli lilikuwepo kusudi la Mungu. Jina alilopewa halikuwa jina la mtumishi wa Mungu. Amen. Jina alilopewa haliwezi kuhusianishwa na Mungu aliye hai, likafutwa. Na ndio maana tunasema Daniel, Meshach na kwa nini yale mengine hayakufutwa? Mungu awabariki.
Amen.